Pride.
Takribani watu 8 wamethibitishwa kufariki kutokana na mlipuko wa lori la mafuta katika jimbo la Ondo kusini magharibi mwa Nigeria baada ya wakazi kuchota mafuta kutoka lori hilo lililopata ajali ya barabarani Jumapili usiku. Kamanda wa polisi wa jimbo la Ondo amesema lori lililokuwa limepakia mafuta lilianguka kando ya barabara na mafuta karibu yote yakimwagika kabla ya wakazi kukimbilia eneo la tukio kuchukua mafuta. Nanukuu maneno yake, lori hilo la mafuta lililipuka lenyewe na kuua watu 8 huku wengine wengi wakijeruhiwa ambao kwa sasa wanatibiwa hospitalini. Msemaji wa polisi aliambia BBC. Wakazi na walioshuhudia wanasema lori hilo lililipuka katika mtaa ulio karibu na kituo cha mafuta na jengo la kanisa, lakini hakuna aliyeathiriwa na moto huo. Nigeria imerekodi ongezeko la karibu 400% la bei ya mafuta tangu Juni kufuatia kuondolewa kwa malipo ya ruzuku na Rais Bola Tinubu, hatua ambayo imezidisha gharama ya juu ya maisha na bei za bidhaa, lakini serikali inaamini inalenga kuokoa mapato na kurejesha fedha za ruzuku ya mafuta kwa sekta zingine. Mzalishaji mkubwa zaidi wa mafuta barani Afrika huagiza zaidi ya 90% ya mahitaji yake ya mafuta kutokana na kutokuwa na uwezo wa kusafisha mafuta ghafi ndani ya nchi kwa sababu mitambo yake minne ya kusafisha mafuta haifanyi kazi. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.